Tulijua mambo yote yameachwa kule mwaka 2022. Unafahamu slogan ya kuingia mwaka mpya, kwa maana ya kwamba yale yote ambayo ulikuwa umeyabeba kwa mwaka mzima unatakiwa uyatue, maadui zako, kila kitu, vita na watu unatakiwa uvitue. Unapoanza mwaka basi unaanza na mambo mengine kabisa, ili uyape nafasi na mambo mengine pia bana yaweze kupata nafasi ya kukua vizuri ama kutake place. Yani unapobeba mambo mengi, kuna mengine mazuri yakija yanakosa nafasi ya kukaa, lakini sivyo ilivyo jamani kwa Mama Dangote. Yani Mama Dangote hii kitu huwa na amanayo. Mwaka ukiisha ukija mwingine basi na yeye analibeba na kuanza nalo mwaka mpaka kieleweke. Yani moja kati ya madui, mimi naweza nikaita madui wa kudumu kwa Mama Dangote ni Hamisa Mobeto, kwa sababu ni miaka nenda rudi tunajuzwa kuhusiana na mabifu yao, na si kwa habari ya kujuzwa tu, bali kuna vitu ambavyo sometimes Mama Dangote anavifanya unaona kabisa kwamba hapa ni kitu ambacho kimemlenga Hamisa, ni kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya Hamisa. Japokuwa naye Hamisa Mobeto si haba, kwa mwaka uliopita ule, kwa mwaka huu bado hajaanzaanza mambo yake, lakini mwaka uliopita aliumaliza kivingine kweli kweli, hakuwa akinyamaza, alikuwa akionyesha mashambulizi for enemies. Yaani kwa namna yoyote ile tulikuwa tukimuona Hamisa Mobeto akijaribu kutuma mafumbo kuijibu ile familia, bana, kutuma vijembe kwa njia ya taarabu, kufanya chochote kile yani ambacho anakijisikia, ili mradi tu yani kuvua ule udhaifu. Yani hakutaka kabisa kuingia mwaka huu akiwa tena na roho ya udhaifu. Pengine hata katika hili ambalo amelifanya Mama Dangote, ambalo wengi wanalihisi kwamba amelifanya juu ya Hamisa, Hamisa hawezi akakaa kimya. Kama ni kweli ameamua na yeye sasa hivi kuwa ngangari kweli kweli, kuto kutikiswa na mambo ambayo mastori ambazo zinaendelea kuhusu ile familia. Hapa namzungumzia Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobeto. Mama Dangote kuna kitu ambacho amekifanya jamani kupitia kwenye Insta story yake, na watu moja kwa moja wakafikiria kwamba hiko kitu ni kinamlenga Hamisa, kwa sababu ni nani sasa ambaye anaweza akafanyiwa kitu kama hiki? Ni mashabiki. Je, mashabiki wamemfanya nini Mama Dangote mpaka aweze kutufanya kitu hiki ama kuwafanyia jambo hili? Kwa moja kwa moja watu wameona ni kama huyo. Je, ni maex, ni mahaters wao wengine, maex wa watoto zake, ama ni nani? Yaani kila mmoja anajaribu kuwaza kuwaza, mwisho wa siku jibu likapatikana kwamba ni kule. Lakini sasa unafanya hivyo, je, amefanya nini? Unajua mambo yaliyopita ni yamepita. Labda kama mtu ataanza kuchokoza kivingine, naye ndo utaanza kumjibu kivingine. Lakini kama una react kwa vitu ambavyo vimepita, unaonekana wewe sio updated. Unaonekana kama haujavuka yani mwaka. Na siku zote watu walikuwa wanaomba kwamba huu ugomvi uweze kuisha. Hata kama unajua unaweza mkamaliza ugomvi, lakini unafahamu yani kupatana kwa nyinyi sio sababu ya ninyi kuendelea kuwa marafiki kama mlivyokuwa. Yaani kitendo cha kusamehe, kuachilia moyo wako, basi utakuwa umejifungulia baraka nyingine kumiminika ndani yako. Unafahamu vinyongo, visasi huwa vinaziba mambo mengi sana. Lakini endapo ukiuachilia moyo wako kusema kwamba mimi nimesamehe, lakini Mungu nakupa ushughulike naye, ama sitokuwa naye vile kama nilivyokuwa naye, basi hivyo. Japokuwa watu wanasema hiyo ni umesamehe lakini hautosahau. Acha watu waseme hivyo, lakini wewe achilia, yani achilia, samehe. Alafu kama unaona kabisa hakuna haja ya kuendelea na huyo mtu, basi unaacha naye, lakini kikubwa ni kusamehe. Lakini Mama Dangote hatujawahi kumuona siku akiachilia msamaha juu ya Hamisa Mobeto. Hatukuwahi kuona kabisa kabisa. Kuna kipindi hapa alikuwa kimya, lakini ikafikia stage pale ambapo zilile vurungati lilianza pale Diamond Platnumz kutokumposti bana mtoto yule Neil, I mean mtoto wa Hamisa Mobeto, na mambo yakawa mengi, Mpoki alivyozungumza, Hamisa akaja juu, tukamwona naye Mama Dangote akijibu kwamba jamani, damu haijifichi, yani kwamba damu haipotei. Akawa na posti mafumbo mafumbo mengi kweli kweli, tukaona huyu mama bado analo, na ndio hivi ameamua kuvuka nalo kupitia kwenye peji yake ya Insta story. Mama Dangote ameweza kushare hiki kiemoji hapa ambacho wengi wanajiuliza amefanya hivi kwa nani na ni kwa maana ipi. Mama Dangote ameweza kushare hii hapa picha ambayo inaonyesha ni emoji, sijui ni ngedere huyu wanamuita tumbili ama ni nani, akiwa anazomea. Ni emoji tu, yani sio emoji, yani ni picha ambayo imekaa hivyo. Huyu mnyama ni kama anazomea, ni kama anakuzodoa fulani hivi kwa kitu ambacho umekifanya, afu yani she don't care. Unaelewa, mtu ambaye anakuzomea alafu anakutolea macho ni kama anakuumbua hivi. Ndio jambo ambalo amelifanya Mama Dangote. Siku zote huwa anasema mtu aweza akafanya kitu bila sababu. Sasa ukijaribu kurudi nyuma, huenda ukapata jibu Mama Dangote ni kwa nini amefanya hivyo. Issue ambayo ilikuwa ni current ni kuhusiana na ile matokeo ya mjukuu wake Tahia.
Division 1, matokeo yake baada ya kutoka amejikuta amepata Division 1 mjukuu wake na ni ya form 2. Kwa hiyo waka feel proud juu yao, wakamsifu sana. Sasa unajiuliza, je, anawazomea wale watu ambao walimnanga? Kwa sababu kitendo cha kufanya vile Mama Dangote, watu wengi sana wameanza kunanilia hapa kusema kwamba matokeo ni ya kawaida, sasa inakuwaje mnajimwamba fai, sijui ana akili kichwa, ama ndo kwa kuwa kwenye familia yenu hakukuwahi kuwa na genius. Maana wewe unamuita genius afu sio genius. Genius hawezi kuwa na mabibi ama ma C ama ma D. Genius huwa na A kote, lakini wao wamemuita genius. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba ninyi kwa kuwa kwenu hakuwahi kutokea kitu kama hiko, kwa hiyo mnaona ni kitu cha ajabu nini. Walimsema sana Mama Dangote. Sasa je, anawazomea watu hao ama anawazomea watu gani? Ama anamzomea mtu yule ambaye alikuwa anasema kwamba mlimvesha pete mganda na hamkumuoa? Anamzoea kwamba wewe unajifanya unajua kumbe haujui. Tangu lini sisi tulimvesha mpete mganda na kati hiyo pete ulikuja nayo wewe, kama ambavyo amejibu kule? Ama ni kitu gani hasa ambacho kimemfanya aweze kuposti hii? Watu wakasema huyu ni Hamisa tu, huyu ni Hamisa. Sasa Hamisa amefanya nini? Hilo ndo watu wanajiuliza, sababu Hamisa ametulia zake kimya. Ama ndo anamzodoa kwamba tutaendelea kuyaona mengi sana mwaka huu 2023 pia. Yaani kwamba ni kama anamwambia Hamisa Mobeto, yani ndo kwanza tumeanza mwaka, mashambulizi yanaendelea Hamisa Mobeto. Yaani yale ambayo uliyashuhudia basi yalikuwa ni kwa udogo sana ama kwa uchache. Picha litaanza tena, na ndio maana Mama Dangote nimeanza kutangulia kusema kwamba yani ni mtu ambaye wala kuna mengine hajayazika, kuna mengine hajayaacha 2022, kuna mengine amevuka nayo kama yalivyo. Na kama hauamini basi jaribu tu kutulia siku Hamisa Mobeto akaingia kwenye 18 za huyo mama, uone timbwili lake, kwa sababu ni mama, unafahamu tabia huwa haibadiliki hata kama miaka inabadilika, lakini kubadilisha mtu kutoka kwenye ile tabia ni uache kazi ufanye kazi. Sasa hivi Mama Dangote mawazo yake yote yapo kwa Zuchu tu. Yaani unapomletea habari nyingine anakuwa hakuelewi, na ndio maana imekuwa ni rahisi hata kuwajibu hawa watu wengine pia. Kwa hiyo ipo hivi jamani, Mama Dangote ameposti hii kitu hapa ambayo inaonyesha kama anamzomea mtu. Anayezomewa ni nani? Ni Hamisa Mobeto. Na je, Hamisa Mobeto kafanya nini? Mimi na wewe hatujui. Mimi sijajua kwako hii posti unaitafsiri vipi? Mama Dangote ameposti hivi kwa mantiki gani? Ni wale mahaters ambao wanazidi kuifuatilia hii familia? Ni juu ya Hamisa Mobeto? Ni juu ya nani hasa? Utaachilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakia.